Bwana, watu wanasema kwamba wimbo wa Diamond Platnumz sio mkali. Wimbo wa Alikiba na Bien wa Kenya ni moja kati ya wimbo mkali, isipokuwa kamera za Diamond Platnumz ambazo ni mpya zinafanya wimbo wa Alikiba na Bien uonekane kama ni wimbo fulani hivi ambao wa hovyo. Ukweli ni kwamba Diamond Platnumz wimbo wake haujabebwa na video tu. Ni moja kati ya wimbo mmoja mkali sana. Si kwenye video, si kwenye audio. Angalia mashairi namna yalivyopangiliwa. Angalia mikato, yani kuna vionjo vimewekwa kwenye huu wimbo, yani hata kama mtu alikuwa usingizini anaweza akaamka na akaamka na vibe. Kwa nini? Kwa sababu kuna vionjo, kuna ladha ambazo zipo kwenye hiyo audio ambayo inafanya kila mtu aone huu ni wimbo ambao unastahili. Kwa hiyo sio video tu. Yani hiyo video ni ya kuongezea maxi. Kwenye video Diamond Platnumz hajawahi kutuangusha hata siku moja. Kwenye video Alikiba ni mtu ambaye anafeli kila siku. Alikiba anafeli kwenye video. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Diamond Platnumz kabebwa na video ni mtu ambaye nitakushangaa. Tushindanishe audio kwa audio. Wimbo mimi nimeusikiliza wa Alikiba na huyo msanii wa Kenya. Moja kati ya kitu ambacho atajilaumu sana kufanya wimbo na Alikiba. Mashabiki watafurahia, ila audio wimbo kufanya na Alikiba na uliofanya na Diamond, faida ipo kwa Diamond kuliko Alikiba. Tuko hapa hapa sisi wenyewe tutaenda kuangalia Alikiba. Watu wanafuatilia huo wimbo wimbo huo watu wanaofuatilia kwamba wanataka wajue nani kaua kati ya Alikiba na Diamond hicho. Lakini kwenye mafanikio, wimbo wenye mafanikio ni ule aliofanya na Diamond. Huo hataona mafanikio. Niko hapa, ngoja tuupe wimbo muda, alafu tuende tukaukague.